Bana, moja kati ya story ambayo sasa hivi ni habari ya mjini ni Manara pamoja na waifu wake, watu na ndoa zao bana hapa mjini. Bana, amekuwa headline sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya watu wengi wale wa karibu wa Manara waliposhindwa kuhudhuria siku yake maalum kabisa. Taarifa ambazo zipo kwa sasa hivi kupitia kurasa za kijamii, kupitia akaunti ya IG ya Manara, lakini pia huko Twitter na kwenye mitandao mingine ya kijamii, ameweza kutujuza tu ya kwamba sasa hivi bana wako honeymoon pamoja na mke wake. Watu wanasema mahaba jamani, haya mahaba yamepamba moto. Sasa sisi tuko na full package story kuhusiana na Manara pia na kile ambacho amekizungumza Diamond Platnumz juu ya mtu wake wa karibu sana, moja kati ya mtu ambaye kiukweli ukija kwa upande wa pili Manara na Diamond Platnumz ni watu wa karibu sana. Sasa Diamond Platnumz tunajua siku ambayo Manara alikuwa anaweza kutuhalalishia kwamba huyu ndiye mke wake halali kabisa, Diamond Platnumz alikuwa ana show Arachuga huku huko Kibongobongo Tanzania. Kwa hiyo ilimbidi atimize yale ambayo alikuwa anatakiwa kuyafanya, kwa sababu hawezi kuvuruga timetable, maana kazi inambidi aitie. Ndivyo ambavyo tunasema heshima kazi bana, kazi lazima uiheshimu kwa namna moja ama nyingine. Sasa hakuweza kubahatika kuhudhuria ile siku special kabisa ya rafiki yake, kaka yake Haji Manara. Sasa akaweza kuandika ujumbe mzito sana. Diamond Platnumz alitiririka na ujumbe kwa Haji Manara, akaandika haya hapa, mimi nakunukulia: my brother at Haji Manara, roho imeniuma sana kukosa katika siku yako hii kubwa kutokana na mambo ya kazi, lakini naamini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Najua nao mnaenda honeymoon, mkirudi tafadhali naomba wasaa nije kuwatembelea nyumbani nami niwaletee kizawadi changu. Hongera sana na Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yenye upendo, masikilizano, amani, mafanikio na kudumu. Alafu sasa moja kati ya mtu ambaye alionekana kuweza kukomenti moja ya hicho ambacho amekiandika Diamond Platnumz, caption hiyo hapo na maneno ya busara kabisa ambayo Diamond Platnumz aliandika. Kwanza ameumia, roho imemuuma sana kukosa ile siku kwa sababu angesherehesha kwa namna moja ama nyingine, lakini pia amesema kabisa ya kwamba ana mambo mengi sana ambayo amewaandalia kwa sasa hivi kwa sababu wameenda honeymoon yeye pamoja na mke wake kipenzi, lakini amewaahidi kwamba ataenda nyumbani na atawapelekea kizawadi. Yeye hajasema zawadi, ni kizawadi. Yamkini kikawa sio kikubwa sana, lakini kikawa na upekee sana kuliko hata hao waliohudhuria hiyo siku, kwa sababu yeye anatamani afanye kitu kwa ajili ya Manara na haweze pia kuona thamani yake kwa kaka yake, aweze kumdhihirishia kwamba anajali na anapendezwa sana na hatua nyingi ambazo amezichukulia. Tuliona jinsi gani ambavyo Manara aliweza kufunguka akazungumza mengi kuhusiana na wanawake wengine ambao amewahi kuwa nao kwenye mahusiano, jinsi ambavyo amekutana na mtimbwili timbwili, ndoa zinakuwa hazina upendo, hakuna masikilizano, hakuna amani, hakuna mafanikio ya kudumu. Lakini sasa hivi kwa sababu yeye mwenyewe aliweza kuzungumza mpaka watu wakasema mbona Manara kama anataka kulia, kwa kuweza kuzungumza mengi na kumsemea mke wake huyu ambaye ameweza kumpata bidada huyu mwenye bahati ya kuolewa na Manara. Basi tukaona ni jinsi gani ambavyo watu wengi pia wakaweza kusisitiza kwamba kiukweli mwanamke huyu aweze tu kumheshimu na kumtunza na kuweza kumsikiliza na waweze kudumu kwenye upendo kama alivyozungumza Diamond Platnumz, ili basi aendelee kudumu katika ndoa, kwa sababu watu wengi wanahisi maybe hii ni ndoa ya kwanza ya Manara, lakini sio ndoa ya kwanza ya Manara. Haji Manara tayari alishakuwa na wanawake wengine ambao waliweza kufunga nao ndoa, lakini tunasema tu ya kwamba hazikuwa za heri, waliweza kutengana na kulikuwa hakuna amani wala masikilizano. Ndio maana sasa hivi amemsii huyo bidada huyo ambaye inasemekana ni shabiki kindakindaki wa Yanga aweze basi kutulia naye, awe moja pia kati ya mtu ambaye ataanzisha safari ya mafanikio na watakuwa na upendo na amani ya kudumu, na watatengana tu pale ambapo basi vifo vitaweza kuwatenganisha. Haji Manara akaweza kumjibu Diamond Platnumz baada ya kumwandikia hiyo comment ndefu sana, akaweza kumwambia thanks bro na nimeelewa at Diamond Platnumz, akaweka vimoji vya kushukuru. Hii ni shauku tu ya Diamond Platnumz kuhitaji kufanya mengi ambayo hakuweza kuyafanya wakati Haji Manara akiwa anaweza kumkaribisha mke wake na kuongeza familia tena na kumpata kipenzi wake wa kudumu. I say hii ni moja kati ya story ambayo sasa hivi ina trend na inakuwa headline sana katika mitandao ya kijamii. Cha muhimu wewe hapo ni kudondoka na comment yako, lakini pia uendelee kutufuatilia, na ili uwe wa kwanza kuhabarika na sisi, basi hakikisha kwamba una subscribe na una turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.